Karibu sana, ni tarehe 1 ya mwezi wa kenda, wahenga wanasema hivyo, kama si tarehe 1 ya mwezi wa 9.
Bwawa la Mtera.
Karibu sana mtazamaji wa TBC2 ndani ya Jaba. Tumejipanga katika kuhakikisha tunakupasha taarifa zote ambazo tumekuandalia kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Paul Lamara, nitaungana naye na niko naye moja kwa moja mwenzangu ambaye tutashirikiana naye sako kwa bako.
Mimi ni Winifrida Gilbert, tutakuhakikishia kwamba wewe unapata zile habari zote ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka yetu, tukianza na habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau tunakuwa na mjadala hapa ndani, lakini tunakuwa na habari za michezo. Kuna mengi yanaendelea huko ulimwenguni, tutakuhakikishia wewe unapata moja kwa moja, lakini usisahau kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, Facebook na X ama Twitter ya zamani kama @TBC, lakini YouTube tuko live na mubashara kabisa. Paul Amara.
Ndio, Winifrida, katika kalenda ya dunia, matukio ya dunia, leo tarehe 1 mwezi wa 9 ni siku maalum kabisa ya dunia kukumbuka uandishi wa barua. Je, wewe ulishawahi kumwandikia mtu barua au kuandikiwa barua?
Nakumbuka nilishawahi kuandikiwa barua. Sasa hiyo barua ilikuwa na ujumbe mzito.
Ikazua kizaza.
Katika kusoma nikasahau kuificha, mwalimu alikuta. Sasa jiulize kitu gani kilitokea.
Basi tutaongea baada ya kipindi kuisha, lakini pia tukumbuke kwamba tunaendelea na kampeni ambazo zinaendelea Tanzania nzima. Kijana mwenzangu na Mtanzania mwenzangu, hakikisha unasikiliza vyema na kuelewa kila ilani ya chama ambacho unahitaji wewe kuchagua ama kuchaguliwa kikatiba. Tupo tunaelekea kutiki Oktoba. Amani ni muhimu sana.
Na tuna slogan yetu TBC2.
Ndio.
Tunaambia tiki ya kwanza 2025.
Ya, umenikumbusha.
Kwa wewe Mtanzania, eh?
Umenikumbusha tiki ya kwanza. Kwa yule ambaye ndio mara yake ya kwanza.
Kwanza kabisa.
Wewe mara yako ya ngapi?
Mimi ya pili.
Ya pili. Okay. Kwa wale ambao mara yao ya kwanza basi tunakutana na TBC2 katika kukuonyesha tiki yako ya kwanza. Basi twende tukatazame muktasari miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Na moja kwa moja tukatazame habari ambazo tumekuandalia ni kwamba serikali yaendelea kuwekeza teknolojia kudhibiti uvuvi haramu.
Lakini wamachinga kanda ya magharibi walia na mikopo.
Na kimataifa, watu watatu wafariki, 103 wajeruhiwa ajali ya treni Misri.
Lakini viongozi duniani wahudhuria China kwa ajili ya mkutano wa jumuiya ya ushirikiano.
Kona ya michezo, Ibra Bacca Chani imenikomaza zaidi kwenye soka.
Lakini katika habari za kimataifa, Ten Hag afutwa kazi Bayer Leverkusen. Tumerejea mtazamaji, acha tukupitishe kwenye habari ambazo tumekuandalia, na tukianza moja kwa moja, wananchi katika kijiji cha Mkwajuni, mtaa wa Winde, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani, wameomba serikali iweze kuwaimarishia ardhi yao ili kuepusha na migogoro ya ardhi isiyokuwa na tija katika kujenga uchumi wao wa taifa kwa ujumla. Taarifa zaidi na Emmanuel Samuel.
Wananchi katika kijiji cha Mkwajuni mtaa wa Winde wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wameiomba serikali iweze kuwarasimishia ardhi yao ili kuepusha migogoro ya ardhi isiyokuwa na tija katika kujenga uchumi wao na taifa kwa ujumla. Zungumza na TBC, wananchi hao wamesema lengo la kuomba ardhi yao irasimishwe limetokana na baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa sio wakazi wa eneo hilo kuingia ndani ya kijiji hicho na kusimika nguzo za mipaka bila idhini ya uongozi wa kijiji, hivyo kusababisha hofu miongoni mwa wananchi hao.
Kilio chetu sisi mawe haya yaondoke, tunataka urasimishaji kwetu sisi. Kutoka lini? Tuna barua zote ambazo kwamba paka barua ambazo za maombi ya urasimishaji, na isitoshe vile vile tuna ramani ya mipango miji na tumelipia kiserikali.
Unaona, na miaka 40 humu nipo humu na watoto tuko nao humu, ni miaka mingi sana, hatujui ni nani ambaye ameweka mawe humu. Sikia wenzetu wamebomolewa huko, na sisi tukibomolewa tutaenda wapi?
Tunataka sisi tuishi kwa amani, kwa wananchi tunaoishi humu kwa amani yote.
Tulikuwa tunaheshimiwa na Uingereza, haji kuja kupiga nani pale kuweka mawe bila kupewa taarifa wananchi. Leo mtu anakuja, adabu hawana watu, anakuja tu anaweka majiwe, hajulikani, ukamwambia humuoni, hasemi. Nini kila siku tunapata tabu? Maombi yetu tunayoomba urasimishaji kwanza.
Wasaka Mnare ambaye ni mwenyekiti wa kijiji hicho cha Mkwajuni Anazungumziaje kilio hiki cha wananchi?
Kiujumla kuna mawe tofauti tofauti mle ndani, na kama wao wazee hawajui ni nani aliyeweka mawe yale, kwa hiyo wana haki ya msingi ya kumiliki lile eneo ambalo ni la asili ya Winde.
Nikiripotia JABA Habari ya TBC2 kutoka mkoani Pwani, mimi ni Emmanuel Samuel.
Baada ya kumalizana na Emmanuel Samuel, na sasa tukaungane na Jane Edward na taarifa hii. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa kushirikiana na wadau wa utalii kupitia uongozi wa Hifadhi za Taifa Tanzania wameunga mkono ajenda ya kuhamasisha utalii wa ndani na wageni kupitia kampeni maalum ya kupanda mlima Kilimanjaro maarufu Twenzetu Kileleni, lengo likiwa ni kuongeza hamasa katika sekta ya utalii nchini. Taarifa hii na Jane Edward kutoka mkoani Arusha.
Hizi ni shamra shamra za uzinduzi wa kampeni ya Twende Zetu Kileleni. Akizungumzia umuhimu wa kampeni hiyo ya kizalendo inatajwa kuchagiza shughuli za utalii nchini, naibu kamishna wa uhifadhi TANAPA Masana Mwishawa anasema kitendo hicho ni sehemu ya kusherehekea miaka 64 ya uhuru wa Tanganyika.
Kila mwaka Jeshi la Wananchi Tanzania kwa kushirikiana na Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania pamoja na wadau wa utalii huadhimisha siku ya uhuru wa Tanganyika uliopatikana Disemba 9 mwaka 1961 kwa kupanda mlima Kilimanjaro. Katika kutimiza shughuli hiyo muhimu, Jeshi la Wananchi wa Tanzania hupewa dhamana ya kuipeleka bendera ya taifa ya kileleni kwenye kilele cha uhuru juu ya mlima Kilimanjaro, kazi ambayo wamekuwa wakiifanya kila mwaka kwa weledi mkubwa na uzalendo mkubwa, ukizingatia kwamba wamepewa dhamana kubwa ya kusimamia ulinzi na usalama wa nchi yetu.
Kama ilivyo ada kwa miaka mingine, huu ni mwaka wa 5, tunaendelea kuongeza idadi ya watalii. Niwashukuru sana wadau wote wakiwemo hizo kampuni tatu zinazopandisha watalii mbalimbali, watalii wa ndani, hata wengine watalii wa nje, huwa wanajiunga kwenye kampeni hii ili kwenda kileleni. Tarehe 9 Disemba wanakuwa kule kileleni. Sasa niombe kwamba kampuni nyingine, kwa sababu hizi tatu tumekuwa nazo mwaka jana na sasa mwaka huu zimejitokeza tatu na wanne anajifunza, possible mwaka ujao tunakuwa naye.
Kampeni hiyo inaungwa mkono na baadhi ya wadau wa utalii kama anavyoeleza Mary Njuguna na Faustin Chombo, ambapo wanaeleza umuhimu na upekee wa njia wanazotumia kuelekea kileleni mwa mlima mrefu pekee barani Afrika, Mlima Kilimanjaro.
Njia hii inakupa nafasi ya mwili wako kuweza kuadapt hali ya hewa mlimani na kuwezesha wewe kuweza kukiona kilele ni kirahisi.
Kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kampeni yake ile ya Royal Tour, tumeutangaza utalii ndani na nje ya nchi. Ajira nazo vile vile zimeongezeka. Kwa hiyo tunatoa pongezi na shukrani za dhati sana kwa serikali. Lakini sisi Zara Tours tumeichagua njia ya Marangu kwa sababu ni njia ambayo tunaenda kuienzi. Kama mnavyojua, mwaka 1961 tulipopata uhuru, ndio njia iliyotumika kupeleka bendera ya taifa pamoja na mwenge wa uhuru.
Wakati taifa likielekea kuadhimisha miaka 64 ya uhuru wa Tanganyika, kampeni hiyo inabebwa na kauli isemayo tupande pamoja kwa kesho yetu na urithi wetu. Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Jane Edward na hii ni TBC2.
Shukrani sana Jane Edward. Baadhi ya wananchi mkoani Katavi wamesema wako tayari kwa ajili ya kujitokeza kupiga kura ifikapo Oktoba 29 ya mwaka huu, huku wakidai wanahitaji viongozi watakaosikiliza changamoto za mwananchi na kuzipatia ufunguzi kwa kipindi chote cha miaka 5 ambacho watakuwa madarakani. Neema Hussein ana taarifa zaidi.
Mimi kichinjio ninacho kabisa hiki hapa.
Ikiwa taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu ambao hufanyika kila baada ya miaka 5, wananchi mkoani Katavi wameeleza umuhimu wa kujitokeza kupiga kura huku wakitoa hamasa kwa wengine.
Tunachotaka sisi kama vijana, tunataka kiongozi ambaye tukimtuma basi atakwenda kutuletea yale ambayo tutakuwa tumemtuma, lakini pia tunataka kiongozi ambaye atatokana na mahitaji ya wananchi. Wanataka nini? Wanataka kiongozi ambaye anaweza kafikika, lakini pia tukimweleza shida zetu anakwenda kutatua changamoto ambazo zinatukabili.
Itakapofika Oktoba tarehe 29 tujitokeze kwa wingi sana kwenda kupiga kura kwa ajili ya kumpata Rais, wabunge pamoja na madiwani.
Siasa ndio maisha yetu, wasipuuze vijana. Tuungane kwa pamoja tukachague viongozi ambao ni sahihi. Endapo kama tutateleza, basi tunakwenda kupoteza mtazamo wa maisha yetu.
Hata hivyo, wananchi hao hawakuweza kuficha hisia zao, na hapa wanaeleza kwa nini watampigia kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ameibua miradi mikubwa ya kimaendeleo na kuiendeleza ambayo pia ilianzishwa na watangulizi wake, ukiwepo mradi wa bwawa la umeme ambao wilaya yetu ya Mpanda na mkoa wetu wa Katavi tayari tumeshaunganishwa na gridi ya taifa ya umeme na tuna umeme wa uhakika kwa ajili ya uendeshaji wa matumizi ya kawaida na viwanda.
Sisi kama wafanyabiashara wale wadogo wadogo, ametusababishia kutujengea ofisi nchi nzima za wafanyabiashara wadogo wadogo.
Hususa sisi kina mama tumepata fursa nyingi za mikopo, tumejengewa hospitali ya rufaa, tumejengewa mashule, barabara za kutosha.
Kwa upande wao viongozi wa dini wameeleza umuhimu wa kulinda amani kabla na baada ya uchaguzi.
Tuhakikishe tunailinda na tunaihifadhi amani tulionayo. Na hapa ikumbukwe kwamba amani hii tulionayo nchini kwetu ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, kama vile ambavyo alivyowapa nchi nyingine mambo mengine. Sisi ni taifa teule ambalo Mungu katupa tunu hii ya amani. Kwa ni lazima tuilinde kwa namna yoyote ile ambayo inayotakikana kuilinda.
Matokeo ya amani, shule zinajengwa, watoto wanasoma, biashara zinafanyika kwa sababu ya nini? Amani. Mahali ambako hakuna amani, watoto hawasomi, biashara hazifanyiki, watu wanakimbia. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini, nianze na mimi mwenyewe, kazi yangu kubwa ni kuhubiri amani.
Ikumbukwe kuwa Oktoba 29 mwaka huu ni siku ya kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi mbalimbali. Neema Huseni, TBC2, Katavi.
Asante sana Neema Husseini katika harakati za kuhamasisha Watanzania waelewe lengo na thamani ya uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Mkuu wa mkoa wa Iringa ndugu Kheri James amepiga marufuku wananchi wa vijiji vinavyozunguka bwawa la Mtera kuendelea kufanya shughuli za kibinadamu kando ya bwawa hilo, akisisitiza kuwa hatua hiyo inalenga kulinda uendelevu wa miradi mikubwa ya kitaifa inayotegemea maji yake. Agustino Kihombo anakuja na taarifa hii nyeti.
Bwawa la Mtera linatajwa kuwa miongoni mwa mabwawa tegemeo kwa taifa kutokana na nafasi yake katika kuzalisha umeme, ambapo maji yake hutumika pia kuendesha mitambo ya uzalishaji wa umeme katika bwawa la Kidatu. Kukauka au kupungua kwa kina cha maji katika bwawa hilo kumeelezwa kuathiri upatikanaji wa umeme nchini, hali inayoweza kusababisha hasara kwa taifa. Mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James amefanya ziara katika kijiji cha Migoli, miongoni mwa vijiji vilivyopo pembezoni mwa bwawa hilo, huku akipiga marufuku shughuli zote zinazofanywa kando kando mwa bwawa hilo na kuwataka wananchi kulilinda kwa wivu mkubwa.
Tunapozungumzia umeme wa Tanzania hautenganishi na bwawa la Mtera. Kwa sisi wananchi wa Iringa tumeaminiwa na Watanzania wengine wote kulilinda bwawa la Mtera kwa gharama yoyote ili nishati ya umeme inayopatikana Mtera iweze kupatikana. Tusipolilinda bwawa la Mtera, madhara yatakayotokea pale yataiingiza nchi nzima kwenye matatizo. Tunalo jukumu hilo kubwa sana. Lakini bwawa la Mtera pale mnalitumia nyinyi kwa ajili ya kuvua samaki. Bahati mbaya, wako baadhi ya wenzetu ambao sasa wameanza kufanya shughuli za kibinadamu kwenye eneo la bwawa.
Bwawa hilo linategemea vyanzo vya maji kutoka mto Ruaha Mkuu na mto Ruaha Mdogo ambavyo vipo chini ya usimamizi wa Bodi ya Maji Bonde la Rufiji, ambao hapa wanaeleza jitihada wanazozifanya katika kulilinda bwawa hilo.
Kwa hiyo sisi Bodi ya Maji Bonde la Rufiji, kwa kutambua umuhimu wa bwawa la Mtera, kwa kweli tuna jitihada nyingi tunazifanya kuhakikisha kwamba ubora na uhifadhi wa bwawa hili na uendelevu wa maji katika bwawa hili unazingatiwa na unakuwepo. Kwanza tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi katika zile wilaya zote zinazozunguka bwawa hili, kwa sababu bwawa hili lipo upande wa mkoa wa Dodoma, lakini pia na mkoa wa Iringa kwa maana ya wilaya ya Iringa, na mkoa wa Dodoma kwa maana ya wilaya ya Chamwino pamoja na Bahi.
Nao baadhi ya wananchi wa vijiji vinavyozunguka bwawa hilo wakatoa maoni yao.
Inafikia stage kwamba hili bwawa tulivyolizoea mwanzo lilikuwa na mazalia mengi sana ya samaki na ilikuwa ni kiwango kikubwa sana cha samaki, lakini kwa saizi kiwango kimepungua kulingana na itikadi kama hizo, inawezekana zikawa zinachangia. Kwa hivyo kama mkuu wa mkoa alivyozungumza na kulikemea hili swala, tunajua maybe haya mambo yanaweza jinsi tunavyozidi kwenda.
Bwawa letu limeshaingiliwa sana na tope na mpaka hadi saizi yani ule uzito haupo, kina kile hakipo, kina cha maji kile.
Ili kupunguza utegemezi wa shughuli zinazochangia uharibifu wa bwawa hilo, jamii imetakiwa kutafuta shughuli mbadala nje ya bwawa hilo, kwani itasaidia kulinda na kudumisha rasilimali hiyo muhimu kwa taifa. Kutoka hapa katika kijiji cha Migoli katika halmashauri ya wilaya ya Iringa mkoani Iringa, hii ni TBC2 na mimi ni Agustino Kihombo.
Shukrani sana Agustino Kihombo. Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kuanza kwa mitihani ya taifa ya darasa la saba na darasa la nne, baadhi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum katika halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wameipongeza serikali kwa kuwajengea bweni, wakisema hatua hiyo imewawezesha kujiandaa vizuri kwa mitihani yao. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Pius Nkanabo.
Bweni hilo lililojengwa kwa fedha za serikali kuu kupitia usimamizi wa uongozi wa shule ya msingi Vibaoni kwa ajili ya kuhudumia wanafunzi takriban 120 wenye mahitaji maalumu kutoka maeneo mbalimbali ya mji wa Handeni.
Kwa hili jengo tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wanafunzi wenye ulemavu wameweza kujengewa jengo hili ili kuwasaidia. Zamani kipindi bweni hili alipo, wanafunzi wa walemavu walikuwa hawana sehemu ya kujifunzia, hivyo Mama Samia alivyoona hivyo ameona awajengee jengo.
Tumejiandaa vizuri kwa mtihani wa taifa. Tunafundishwa, tunafanya majaribio kila siku darasani, tunatolewa mitihani na walimu kila siku ya masomo, kila somo linatolewa kwa siku yake. Hii itatupelekea tufaulu mtihani wa taifa.
Mwalimu mkuu wa shule inayohudumia wanafunzi hao Musa Kizulwa anakiri kuwa kukamilika kwa bweni hilo itawezesha watoto wenye mahitaji maalum kuwa na mabadiliko chanya katika mahudhurio na ufaulu wa wanafunzi hao.
Tunatarajia matokeo yawe mazuri. Wanafunzi wana uwezo mkubwa sana wa kufaulu na kwenda wote sekondari. Kwa darasa saba tunao wanafunzi wapatao 89 na matarajio ni wao wote kwenda kidato cha kwanza. Kwa darasa la nne tunao wanafunzi 62 na tunatarajia wote 62 kwenda darasa la tano kwa mwaka ujao wa 2026.
Watoto wenye mahitaji maalum walikuwa wanapata shida kubwa ya kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta elimu. Walikuwa wanatoka maeneo haya wanakwenda mwendo mrefu kidogo mpaka kule Chanika. Kupatikana kwa jengo hili itaenda kukuza uwezo mkubwa wa watoto kusoma kwa amani na furaha, kwa sababu wataweza kulala katika mazingira ambayo wanasomea.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Salum Nyamwese amesema mradi huo ni sehemu ya jitihada za serikali kuhakikisha kuwa elimu inapatikana kwa usawa kwa makundi yote ya watoto.
Katika halmashauri ya mji wa Handeni, shule yetu ya Vibaoni ilikuwa na kitengo maalum cha watu wenye mahitaji maalum, wanafunzi. Lakini wanafunzi hao walikuwa ni wakutwa, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, saa nyingine mahudhurio yalikuwa ni hafifu. Serikali nayo ilileta fedha takriban shilingi milioni 128 kwa ajili ya kujenga bweni, na bweni hilo limeshajengwa, liko kwenye hatua za umaliziaji. Hivi karibuni wanafunzi hao wataanza kuingia na kutumia madarasa hayo.
Baadhi ya wazazi waliohojiwa na kituo hiki wamesema kuwa mradi huo umepunguza mzigo wa kifamilia hasa kwa wale wanaoishi vijijini mbali na shule. Kutoka hapa katika shule ya msingi Vibaoni iliyoko halmashauri ya mji wa Handeni mkoa wa Tanga, Pius Nkanabo, TBC.
Kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, hili ni Jaba. Mimi ni Paul Lamara na mwenzangu ni Winifrida Mshangama. Bado tupo katika habari za kitaifa ambapo tunaendelea kukujuza yote ambayo yametokea ndani ya mipaka ya Tanzania. Wajasiriamali wa kanda ya magharibi wameiomba serikali kupitia taasisi ya kifedha pamoja na halmashauri kupunguza masharti ya upatikanaji wa mikopo ili waweze kunufaika nayo na kustawi binafsi pamoja na taifa. Wamesema baadhi yao wamekuwa wakipata vikwazo vya upatikanaji wa nyaraka muhimu ikiwemo kitambulisho cha taifa NIDA na kuiomba serikali kuangalia upya utaratibu wa upatikanaji wa nyaraka hizo muhimu. Adela Madiani anakuja na taarifa hii.
Katika kongamano hilo lililohusisha wajasiriamali kutoka mikoa ya Rukwa, Kigoma, Tabora na Katavi, Wanaeleza licha ya serikali na taasisi za kifedha kutoa fursa za mikopo, ipo changamoto ya upatikanaji kwa baadhi yao.
Hiyo ya mama alikuwa ametoa ruzuku kwa ajili ya kina mama, lakini wengi hawajafanikiwa na hiyo mikopo. Ukienda katiba yako bado haijakamilika, ukienda sijui nini chako bado hakijakaa vizuri, ukienda sijui basi mark time inakuwa ni hiyo tu, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, mpaka mtu anafika tu anafanya nini, anachoka. Tunaamua kwenda kwenye mikopo ya kausha damu. Kausha damu akina mama tunadhalilika.
Hata nikisema leo nitake mkopo, sina namba ya NIDA, mkopo siwezi kuupata. Siwezi kuchukua kitambulisho, mkopo siwezi kuupata. Changamoto ni nyingi sana, hata masuala ya mapango yanatusumbua mno.
Kupitia ombi hilo, mratibu wa dawati la uwezeshwaji wa wananchi kiuchumi analitolea ufafanuzi.
Wafanyabiashara wengi kuwa na madeni kwenye taasisi zingine za fedha, jambo linalosababisha kutokopesheka katika mpango huu wa ukopeshaji wa mikopo yenye masharti nafuu wa wafanyabiashara ndogo ndogo.
Sambamba na ufafanuzi huo, suala la mikopo linaelezwa kuwafikia baadhi ya wajasiriamali.
Tumefanikiwa kuwaunganisha wafanyabiashara ndogo ndogo 70 na benki ya NMB na kufanikiwa kupewa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 108.
Pamoja na hayo, wajasiriamali hawa wanakumbushwa kuchangamkia fursa zinazotolewa na serikali kwa ajili ya kuboresha maisha yao.
Bilioni 200 kwa ajili ya kukopesha machinga, bodaboda na bajaji. Kila jamii yote itanufaika kwa pesa hizo.
Na halmashauri zetu zinatoa mikopo hiyo. Naomba mtumie muda wenu kuwasiliana na maafisa maendeleo wa kata ili muone ni namna gani mnaweza kukidhi vigezo kupata mikopo hii. Na mikopo hii anayotoa Mheshimiwa Rais haina riba kabisa.
Adela Madiane, JABA Habari, Kigoma.
Shukran sana Adela Madiane. Serikali wilayani Kahama mkoani Shinyanga imeahidi kutoa mikopo kwa watu wenye ulemavu ikiwa ni pamoja na elimu ya usimamizi wa biashara ili kuhakikisha kundi hilo linajikwamua kiuchumi baada ya kufunguliwa kwa dirisha la mkopo kwa mwaka 2025. Salvatore Ntandu ameandaa taarifa hii kutoka Shinyanga.
Akili yangu iko pure, ulemavu uko kwenye miguu tu, na ninaweza nikafanya biashara hata kuzidi mtu mzima.
Ni katika mkutano wa mkuu wa wilaya ya Kahama Frank Nkinda wa kusikiliza na kutatua kero za wananchi katika mtaa wa Majengo, hoja ya watu wenye ulemavu kutopatiwa mikopo inaibuka. Adamu Mrasi ni mkazi wa Majengo na hapa anapaza sauti kwa serikali kuhusiana na mikopo kwa watu wenye ulemavu.
Kikundi chetu kimesajiliwa cha walemavu, hatudaiwi hadi sasa hata shilingi 100. Sasa kipindi hiki kimefika, tunaomba tena mkopo. Tukienda pale kono, tukienda pale mara katiba hii mmekosea, mara ananiambia wewe umewekamo tena mke wako. Sasa mke wako huyu ndiye umekosea kabisa. Sasa mke wangu si ni ubavu wangu? Nilikuwa nataka nikope mimi mwenyewe kwa sababu ninayo nyumba ina vyumba 10 lakini 4 havijakamilika. Mama Samia amesema hata mlemavu mmoja mmoja anaweza akakopa, na zamana ninazo. Why don't I get this loan?
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kahama Flora Sangilwa ameahidi kumsaidia kupata mkopo, ndipo Frank Nkinda akatoa kauli ya serikali.
Yangu Mrasi anasema anataka milioni 8 akamilishe nyumba. Utaratibu hauturuhusu kukupa fedha ukakamilishe nyumba ili kusudi uweze kupangisha. Mimi nakushauri tu ndugu Mrasi, uje tena ofisi ya mkurugenzi, utawakuta wataalamu wabobevu waliobobea kwenye sekta hii waweze kukushauri vizuri, na mimi nitalisimamia hili ili uweze kupata kiasi cha mkopo ambacho kitakuwa kimefanyiwa tathmini kwa kuzingatia vigezo na masharti yaliyowekwa na serikali yetu.
Kuna mikopo ya riba nafuu ambayo ipo kupitia benki ya NMB. Hii ni kwa ajili ya makundi hayo ambayo pia yamezungumzwa, wakiwepo vijana sambamba na mwenzangu kama wewe. Baada ya elimu na ushauri ambao utaupata kutoka kwa mkurugenzi, ukaanzisha kwa kitu fulani, Nao wakakupa fedha. Kwa hiyo huku utachukua, alafu kule kuna bilioni 18.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni TBC2.
Asante sana Salvatore Ntandu kutoka Shinyanga. Serikali imesema imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kudhibiti matumizi ya vilipuzi vinavyotumiwa na wavuvi katika shughuli za uvuvi, hivyo kuokoa rasilimali za bahari wakiwemo samaki ambao ndio kichocheo cha uchumi wa buluu. Taarifa ya Emmanuel Samuel.
Hayo yameelezwa na kaimu mkurugenzi msaidizi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi Dr. Baraka Sekadende wakati wa mkutano wa wadau wa uvuvi kujadili changamoto zinazoikabili sekta ya uchumi wa buluu unaotokana na uvuvi haramu usiozingatia njia za kisasa.
Suala la uvuvi haramu tunaweza tukasema kwamba kwa kiasi kikubwa sisi kama wizara tumejitahidi kulipunguza, na ukitaka kujua kwamba tumepunguza, twende tu kwenye mfano wa ile milipuko mliokuwa mnaisikia baharini. Mwaka 2023 tulikuwa tunaweza kurekodi milipuko 20 mpaka 23 kwa siku, lakini mpaka sasa tunavyoongea ni zero blast fishing, yani hauwezi ukasikia milipuko. Kwa kiasi kikubwa tunaweza tukasema kwamba tumecontrol.
Mikael Malia ni msemaji wa mradi wa Jahazi, anaeleza namna walivyojipanga kutumia teknolojia za kisasa kubaini na kudhibiti uvuvi haramu unaohatarisha rasilimali za bahari.
Ukiangalia Tanzania peke yake tunapoteza zaidi ya asilimia 40 ya rasilimali zetu za samaki kupitia uvuvi haramu. Sasa lengo kubwa si tu kujadili hali, ni kuweza kuwaleta wadau pamoja na kufikiria kitu tunaita majawabu au solutions za pamoja kwa ukanda, kwa sababu masuala ya ulinzi wa bahari, masuala ya uvuvi yanagusa nchi zote hizi ambazo tunazigusia.
Naye kaimu meneja idara ya maendeleo ya uvuvi Bahari Kuu Dr. Matthew Silas akawa na ujumbe huu kwa wadau wa sekta ya uvuvi kukabiliana na changamoto zinazotokana na uvuvi haramu.
Kwamba tuendelee kushirikiana kwa pamoja, maana uvuvi haramu sio jambo la mtu mmoja au sekta moja, lakini vile vile uvuvi haramu unarudisha maendeleo na mapato ambayo tungeweza kuyapata.
Kutoka jijini Dar es Salaam nikiripotia JABA Habari ya TBC2, mimi ni Emmanuel Samuel.
Na taarifa yake Emmanuel Samuel, na kwenda kufunga taarifa zetu za kitaifa. Tutaungana nawe ni Freda Mshangama katika taarifa za kimataifa.
Tumerejea mtazamaji, na kama ndo kwanza unajiunga nasi, hili ni Jaba la Habari, na sasa tuko kwenye habari za kimataifa. Tuanzie kule nchini Misri. Wizara ya Afya nchini Misri imesema ajali ya treni iliyokumba mkoa wa Matrouh nchini humo imeua watu watatu na huku wengine 103 wakijeruhiwa. Lakini viongozi mbalimbali wa dunia wamefika mjini Tianjin China kujiandaa kwa ajili ya mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai CSO. Rais wa China Xi Jinping amewakaribisha viongozi hao akiwa ni sehemu ya maandalizi ya mkutano huo. Mwanahabari wetu Godbless Kombe ana undani wa taarifa hizi.
Wizara ya Afya nchini Misri imeripoti ajali ya treni kuikumba mkoa wa Matrouh nchini humo na kuua watu watatu huku wengine 103 wakijeruhiwa. Ajali hiyo ilitokea Agasti 30 wakati mabehewa saba ya treni namba 1935 iliyokuwa ikisafiri kutokea Matrouh kuelekea Alexandria ilipopinduka kutokana na mmomonyoko wa reli. Mabehewa mawili yalipata madhara makubwa, hali iliyosababisha idadi kubwa ya majeruhi. Hospitali ya Matrouh na maeneo ya jirani yalipokea majeruhi, huku zaidi ya ambulensi 50 zikitumwa kufanikisha uokoaji, ambapo hadi kufikia jioni wagonjwa 87 walikuwa wametibiwa na kuruhusiwa kurejea nyumbani. Waziri wa usafirishaji Misri ametembelea eneo la tukio na kuagiza kuundwa kwa kamati ya kiufundi ya kuchunguza chanzo cha ajali hiyo, lakini pia ameonya kwamba yeyote atakayebainika kuhusika atachukuliwa hatua mara moja. Ajali hii imeibua upya hofu kuhusu usalama wa reli nchini Misri, ambapo wananchi wamehimizwa kufuatilia taarifa zaidi kutoka mamlaka husika. Kwingineko, viongozi wa dunia wahudhuria Tianjin kwa mkutano wa Shanghai Cooperation Organization. Viongozi mbalimbali wa dunia wamehudhuria katika mji wa Tianjin, China, kujiandaa kwa ajili ya mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai. Rais wa China Xi Jinping amewakaribisha viongozi hao ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mkutano huo. Jinping amesisitiza kuwa China itaendelea kuimarisha ushirikiano wake kimataifa, lakini hata hivyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na Waziri Mkuu wa India pia wamefika Tianjin kuhudhuria mkutano huo. Mkutano huo unafanyika siku chache kabla ya sherehe kubwa za kijeshi za kuadhimisha miaka 50 tangu kumalizika kwa vita kuu ya pili ya dunia, ambapo China ilishinda dhidi ya jirani yake Japan. Mkutano huo wa Shanghai Cooperation Organization unaangaziwa kama fursa ya kuimarisha ushirikiano wa kisiasa na kiuchumi kati ya nchi wanachama na washirika wake kimataifa. Ripoti za Jaba Kimataifa, Godbless Kombe.
Asante sana Godbless Kombe kwa habari hizo. Lakini ndo tumetia nukta hapa kwenye upande wa habari za kimataifa kwa siku hii ya leo. Tutapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaungana naye Paul Amara kwenye mahojiano na tutakuwa na mgeni ambaye ni Daktari Salma Idi, lakini yeye ni mshiriki wa Global Digital Forum. Atatuambia ni kwa namna gani Global Digital Forum imeweza kuwa na matunda au imeleta matunda gani haswa kwa vijana wa Kitanzania. Tupate mapumziko, tukirejea tutaungana naye Paul Amara.
Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Nakwambia enzi ya zamani nyinyi amuli. Enzi yetu sisi hizi, enzi ya Nzenga Ndembwe, hii amuli.
Ndio maana mimi nataka bora ukikae kule, wewe ukikaa shamba.
Jamani tumeshavamiwa, jamani tumevamiwa.
Karibu sana mtazamaji wa TBC2, tunaendelea katika harakati zote za kukupasha habari ambazo tumekuandalia kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Paul Mara. Kama ilivyo ada ni wakati wa mahojiano na tunaye mgeni ambaye tutashirikiana naye moja kwa moja katika kujenga taifa letu la Tanzania, Dr. Salma Idi, karibu sana.
Asante sana.
Tumefurahi sana kuwepo hapa siku ya leo.
Nami nimefurahi sana kuwepo hapa siku ya leo.
Asante. Salma ni miongoni mwa wadau ambao mnachagiza sana maendeleo ya vijana wa Kitanzania. Leo tutaenda kuangalia ni kwa namna gani International Digital Forum ilivyokuwa na umuhimu kwa taifa, na tutaenda kutazama pia ni kwa namna gani kijana wa Kitanzania anaweza kufaidika na matunda haya. Tukumbuke kwamba kwa sasa hivi mitandao ya kijamii imechukua nafasi kubwa katika kukuletea matunda chanya wewe kijana wa Kitanzania. Nafasi ambayo unayo ni katika kuhakikisha wewe na sisi tunakwenda kushiriki pamoja katika kujua ni kwa namna gani mitandao ya kijamii imekuwa chanya. Kuna wengine wanatumia mitandao ya kijamii katika kupotosha jamii, lakini sisi leo tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani mitandao ya kijamii inakuwa rafiki. Huenda unaye ndugu ambaye mtashirikiana sasa katika kutazama kwa pamoja, tunaweza kulisogeza taifa letu kwa pamoja. Pia waweza kujiuliza leo umeposti nini katika mitandao yako ya kijamii. Pia unaweza kujiuliza umetazama nini katika mitandao yako ya kijamii. Jaba tuko tayari katika kufungulia dunia ambayo itakusogeza kabisa katika mafanikio. Huenda isiwe rahisi, lakini tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani sasa Digital Forum Dr. Salma Idi imekwenda kuwa dunia hasa kwa Watanzania. Kwa ufupi unaweza kutuambia sasa Global Digital Forum ni kitu gani na fursa zake ziko wapi?
Okay. Global Digital Forum kama lilivyo jina ilikuwa ni forum ya kwanza, the first ever forum ambayo imetokea duniani, ambayo ilifanyika kule nchini Russia katika mji unaitwa Nizhny, na lengo kubwa la Global Digital Forum ilikuwa ni kukusanya wataalamu ambao wako katika sekta ya digital. Tunajua sasa hivi dunia inaenda kwa kasi sana katika mambo ya teknolojia na digital. Kwa hiyo Global Digital Forum lengo kubwa ilikuwa ni kuwakusanyisha vijana, wadau mbalimbali, wataalamu wa maendeleo ya ICT, viongozi wa serikali ambao wanatengeneza hizi tunasema sheria, Sera.
Sera.
Kuangalia ni namna gani sasa sera ambazo zitatengenezwa zitaendana na hii spidi ya dunia inavyoenda na teknolojia na innovation.
Okay. Wakati unatengeneza sera tunapaswa tufahamu kwamba wanaotengenezewa sera, je, wako tayari kuipata hiyo sera? Na kijana wa Kitanzania anaweza akanufaika vipi na majukwaa kama hayo ya kimataifa hususan ya kiteknolojia katika kumfungulia milango kwa kufikia fursa zingine zinazokuja mbele yake?
Okay. Kwanza nashukuru Mungu katika hii Global Digital Forum nilifurahi kuona vijana wengi wa Tanzania wameshiriki.
Okay.
Ya mara nyingi nimekuwa nikishiriki majukwaa ya kimataifa makubwa hivi na kuwa Mtanzania peke yangu. Nakuta vijana wenzetu wa Afrika wana mwamko, but this time around kwenye Global Digital Forum tulikuwa vijana 22 kutoka Tanzania na Wizara ya ICT pamoja na waziri wetu Jerry Silaa alikuwepo kule nchini Urusi katika mkutano huu mkubwa wa kidigitali. Na vitu vikubwa ambavyo vijana tumeweza kujifunza, especially vijana sisi wa Tanzania, tumeona ni namna gani wenzetu walivyoendelea hasa kwenye masuala ya teknolojia. Hasa mimi ukiachana na haya mambo yangu ya harakati zangu za maendeleo ya vijana, ninafanya kazi kwenye sekta ya fleet management and logistics. Kwa hiyo kule niliweza kujifunza vitu mbalimbali vya teknolojia. Wenzetu wana magari ya fleet ambayo yanajiendesha yenyewe. Unakutana na gari yani, yes, linatoka Moscow linaenda Nizhny lenyewe. Liko tayari, kuna mifumo, kuna program ambazo zimekuwa tayari zimekuwa installed kwenye hayo magari. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi mimi kama kijana na navi apply sasa hivi kwenye kazi yangu, na nilifurahi kuona vijana wenzangu pia wameweza kushiriki kwenye session mbalimbali. Kulikuwa kuna session tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaenda kuingia kwenye session ambayo yeye ana interest nayo.
Asante, tukiishia hapo ambapo umetuonyesha ni kwa namna gani vijana wa Kitanzania wanaweza wakaivamia dunia na kujiunga katika majukwaa ya kimataifa. Kwa uzoefu ambao unao katika kushiriki hasa katika majukwaa makubwa hasa Global Digital Forum, unafikiri ni sekta zipi ambazo kijana wa Kitanzania anaweza akaziona fursa na kumshauri wewe sasa, bwana, ukipita hapa hii ukiangalia iko hivi iko vile, ipi ambayo inaweza ikawa na mlango rahisi sana wa kijana wa Kitanzania kuiona?
Kwanza sio kwa vijana tu wa Tanzania, kwa vijana wote fursa ni nyingi sasa hivi.
Ndio.
Na fursa nyingi hasa hasa ziko mitandaoni. Lakini changamoto kubwa ni sisi vijana tumejiweka nyuma kuzikimbilia hizo fursa. Tumekuwa ni watu ambao tuna put interest katika vitu ambavyo havina maendeleo kwetu sisi. Unakuta kijana sasa hivi mtandaoni kuna fursa nyingi sana. Kuna hizi platform kama Fiverr, Upwork ambazo unaweza ukafanya kazi online kwa masaa na unalipwa.
Okay.
Yes. Lakini unajuaje hizo fursa kama wewe hauzifollow mtandaoni? Wewe kazi yako ni kufollow page za umbea, Za udaku.
za udaku.
Kwa hiyo na sasa hivi dunia sasa hivi hata hizi platform ambazo tunazi apply kitu ukishafanya application, the other question they ask you, wanataka link yako ya Instagram, wanataka link yako LinkedIn, wanataka link yako ya Twitter. They usually go through, wanaangalia una post nini. How do you portray yourself to the community? Kwa hiyo tunaweza tukaona hizi social media platform kama ni swala dogo, lakini kwa jicho la nje hizi social media platform zinaweza kukupa wewe fursa. Mimi nimeshawahi kupata fursa kwa sababu ya page yangu ya Instagram.
Okay, sehemu ya kurecommend wewe kwa dunia.
the way I portray Ni yani page zetu za Instagram, I just want to tell every kijana wa Kitanzania tutumie page zetu kuonyesha kazi zetu, tutumie peji zetu kuportray yani zile talent na talanta zetu ambazo tunazo. People are watching. Unaweza ukaona kama watu hawaangalii, lakini watu wanaangalia. Your social media inaweza ikawa ni sehemu ya kukuletea wewe fursa ambayo haujategemea kama unaweza kuipata.
Okay, asante sana. Mi binafsi nimechagua Instagram account yangu na mitandao mingine ya kijamii kuposti kazi zangu. Natumaini umeona pia hilo.
Na mimi yes.
Okay, ni changamoto zipi sasa vijana wa Kitanzania wanaweza wakakutana nazo pale ambapo wanataka kuziona fursa za kimataifa? Wewe ni zipi ambazo umeziona, ni kwa namna gani, nini kifanyike ili tuweze kutatua?
Okay. Changamoto kubwa ya kwanza nimesema hiyo, tuseme lack of information. Vijana wengi hawana taarifa au hawazifikii zile taarifa kutokana na wenyewe walivyojiweka.
Ndio.
Lakini changamoto ya pili nyingine tuseme miundombinu rafiki, especially kwa wale vijana ambao wako vijijini, miundombinu rafiki ya haya mambo ya teknolojia, the internet, ingawa serikali yetu inajitahidi sana kupitia Wizara ya ICT, kwa mwaka huu wameweza kuanzisha hubs za innovation almost like 54 plus. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu kwa kuliangazia hilo. Lakini pia changamoto nyingine ambayo vijana wanakuwa nazo, wanakosa tuseme zile skills za kuweza kuapply hizi fursa.
Okay,
na hizi skills utazipataje? Ni kwa kujifunza. Sasa hizi tumesema tuko katika dunia ya teknolojia. Sasa hivi ukitaka kitu chochote tuna hizi akili mnemba, ma chat GPT, sijui. Yes, AI. Unataka kujifunza ni namna gani unaweza kuapply for global forums, unaangalia ni namna gani, kwa sababu na wao wana vigezo vyao. Yes.
Okay, wakati tunapambana katika kuhakikisha jamii inatuelewa zaidi, Dr. Salma Idi, ni ushauri gani ambao unatamani sasa kuwapatia vijana wanaotoka nafasi moja kuelekea nafasi nyingine, hasa wanaohitaji maendeleo yao binafsi na taifa?
Okay. Kitu cha kwanza ni kujitambua.
Ndio.
Kujitambua, like hujue wewe unataka nini. Na ukishajitambua wewe unataka nini, ni kuwa na consistency ya kile kitu ambacho unakifanya mpaka watu wakione. Sio unaanza kitu kimoja, kesho unaanzisha kingine, kingine, wewe unakuwa ni mtu ambaye you're everywhere, you don't have consistency. Kingine jamani, tuko katika dunia ya teknolojia, tutumie hizi platform zetu za mitandaoni kwa ajili ya kuportray kazi zetu. Yes.
Okay, asante. Miongoni mwa watu ambao wanatamani tufahamu ni kwa namna gani sasa nafasi nyingine inapotoka, kama mtu asema nahitaji mwakani na mimi kushiriki Global Digital Forum, utaratibu upoje?
Utaratibu ni kwamba huwa wanatoa link ya application. Link inavyotoka watu wana apply. Ukisha apply watakufanyia scanning. Ukishapita kwenye vile vigezo ambavyo
Wameviweka.
Wameviweka, obviously utapata fursa ya kushiriki. And good thing hizi platform jamani ni full funded.
Ni wewe na mabegi yako.
Yaani uchangii chochote.
Uchangii chochote, ni wewe na mabegi yako. Ukiweza kuapply wakapita kwenye, wanafanya na scanning kwenye page yako, like what do you do? Wanaangalia ni na, we ni okay, tutakupa hii fursa. Obviously we are putting money, tunaku full fund, unakuja mpaka huku, alafu what is the impact utaenda kuirudisha katika jamii yako sisi tukishakupa hizi skills zetu? So tujitahidi hizi social media platform zetu ziwe ni sehemu sahihi ya kutuonyesha sisi ni wakina nani. Leo hii mimi ukifungua page yangu, obviously you'll know who I am. I portray kazi zangu. Yani si lifestyle yangu ipo, lakini ni kidogo sana. Kazi kubwa, 90% of my page is kazi zangu. Kwa hiyo ni rahisi hata mtu anapotaka fursa anajua, okay, mimi nataka kufanya training ya women empowerment, Salma Idi comes in my mind. Kwa hiyo let's use this social media. Sio una simu kazi yako ni kuangalia umbea kuingizia hata shilingi 10. Saizi fursa ni nyingi sana. Kuna ma content creator. Hiyo ni moja ya fursa za digitali. People are getting paid kwa ku create content. People are getting paid kwa ku manage social media accounts.
Media za wengine, yeah.
Yes, people are getting paid kwa kufanya kazi za online. Kwa hiyo vijana wenzangu, let's level up. Dunia inaenda kwa kasi kidigitali, tujifunze kuchukua hizi fursa ambazo ziko mtandaoni. Fursa ni nyingi, unalalamika hakuna kazi, lakini unaweza ukajitengenezea kazi wewe mwenyewe. Nitatoa mfano mmoja wa rafiki yangu mmoja anaitwa Baraka Mafole. Ni kijana ambaye anatengeneza content, anawafundisha vijana wenzake fursa ambazo ziko katika mambo ya digitali. Yani digital world sasa hivi iko kila sehemu. Tuna fintech, tuna edtech, tuna agritech, yani ni wewe tu.
Zote ambazo mtu anaweza kutumia, okay.
Yes. Yeah.
Asante sana Salma Idi, tumemsikiliza vizuri Dr. Salma Idi katika matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii, lakini Global Digital Forum ni kitu pekee ambacho kimetufanya sasa sisi kuangalia ni kwa namna gani unaweza ukatumia vyema mitandao ya kijamii. Mimi unaweza ukanifuatilia kupitia Instagram Paul Lamara, utakuta kitu gani ambacho nimeweka, lakini pia unaweza ukamfuatilia Salma Idi ukitengea Instagram na kuandika Salma Idi utakuta moja kwa moja kazi zake na kitu gani ambacho anakifanya kwa jamii. Mimi ni kushukuru sana Dr. Salma. Tukutane wakati mwingine na tutaungana naye Isaka Nyamihasi katika michezo, lakini natumaini ana furaha baada ya Erik ten Hag kutupiwa mizigo yake ama kufutwa kazi huko Bayer Leverkusen.
Nam, uhali gani mtazamaji wa Jaba Habari, karibu katika mbilinge za kimichezo, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi Septemba, mwezi wa 9 mwaka 2025. Bila shaka ewe mpenzi wa michezo una tabasamu na furaha lisilomithilika. Karibu nikupitishe katika habari zilizojiri viwanjani hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo nyota wa timu ya taifa ya Tanzania Ibrahim Abdallah Hamadi maarufu kama Ibra Bacca amesema anayo furaha sana na anajivunia mashindano ya Chani ambayo yametamatika hivi punde. Amesema hayo visiwani Zanzibar na kusema kwamba anatarajia kuyatumia mashindano hayo ya mafunzo aliyoyapata kwa ajili ya kujiendesha yeye binafsi. Tukapate undani wa taarifa hii kutoka visiwani Zanzibar.
Kikubwa cha mwanzo ambacho nimejifunza ni mashindano makubwa ndio, lakini tulikuwa na nafasi ya kufika mbali. Kwa hiyo hicho cha mwanzo ambacho nimejifunza kwamba kila kitu kilikuwa kinawezekana. Na cha pili ambacho nimejifunza kwa kweli ni mashindano ambayo kila mtu alikuwa anahitaji kucheza au kila timu ilikuwa inahitaji kufika mbali. Kwa hiyo tulikuwa tunaona namna gani watu walivyokuwa wanatuhamasisha, lakini sisi kama wachezaji tulikuwa tunaona target yetu katika mashindano haya tunaweza kufika mbali, lakini unapokosea mwenzako ndipo pale pale anapokuadhibu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumeondoka nacho. Kwa tutajaribu kupunguza makosa kuhakikisha wenzetu hatuadhibu na tunawaadhibu wao mwanzo. Unajua sisi tulipokuwa pale kempu kama wachezaji, sisi sasa hivi kidogo tumeshakuwa. Kwa hiyo cha mwanzo ambacho kwa tunakiangalia, hatuangalii fulani katuahidi hichi ama nani katuahidi hichi. Sisi tunaangalia kwanza timu kama timu, nini malengo yetu na wapi tunatakiwa tufike, kwa sababu siku tumefika finali Historia inakuja kwangu, lakini inakuja kwa nchi nzima. Kwa hiyo swala la pesa linakuja baadaye. Sisi tulikuwa tuna focus zaidi na kufika hatua nzuri, ama finali aidha wapi, lakini tulikuwa tunaangalia kufika katika hatua nzuri.
Lengo ni kuhakikisha tu kwamba mchango wake kwa jamii unaonekana, sio tu mchezaji wa kucheza mpira na kutoa burudani, lakini kuhakikisha kwa nafasi yake ya uchezaji kaitumiaje, kwa sababu kama binadamu kuna leo na kesho. Sisi tunamwangalia kama jamii na tunatarajia kwamba kwa vitu ambavyo anavifanya kwenye michezo basi aweze kuvibadilisha kuvileta kwenye jamii. Kwa hiyo jamii inufaike na pande zote za Ibra Bacca, si tu kwa kumuona kwenye TV, lakini pia manufaa ambayo sasa itaenda kugusa jamii moja kwa moja.
Naam, bila shaka sio Ibrahim Hamad Bacca peke yake bali ni wachezaji wote ambao walishiriki katika michuano ya CHAN ambayo imetamatika hivi punde na kumfanya Morocco kuwa mabingwa kwa mara nyingine katika mashindano hayo. Tukitoka visiwani Zanzibar moja kwa moja tunaelekea mkoani Arusha ambako msimu wa tatu wa Meru Forest Marathon umefanyika leo wilayani Arumeru mkoani Arusha, ukihusisha michezo mbalimbali ikiwemo mbio za riadha, uendeshaji wa pikipiki, baiskeli pamoja na mchezo mpya wa Obstacle Marathon ambao umeonekana kuvuta mashabiki kwa namna ya kipekee. Jane Edward anatutaarifu zaidi.
Kwa mara ya tatu sasa mashindano ya Meru Forest Marathon yamefanyika ndani ya msitu wa asili huku wakimbiaji na washiriki wengine wakishindana katika mazingira ya kipekee ya msitu wa Meru. Mbali na mbio ndefu na fupi, mashindano hayo pia yamehusisha mchezo wa uendeshaji wa pikipiki, baiskeli na kwa mara ya kwanza mchezo wa Obstacle Marathon ulioleta changamoto kwa washiriki kutokana na vikwazo mbalimbali msituni.
Kwa kupitia hiyo obstacle tumewapata wageni karibu 20 ambao wametoka mataifa mbalimbali. Kwa sababu hiyo obstacle race nimesema imeanzia huko kwa wenzetu. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiitangaza sana kwenye hizo media ambazo ziko nje ya Tanzania pia. Kwa hiyo inaweza ikasaidia sana kwenye swala la utalii.
Kwanza ni nzuri, ina challenge mpya tofauti na kama tulivyozoea mbio. Mbio tumezizoea kwa sababu tunakimbia kila siku. Kwa hiyo ni challenge mpya, ni nzuri.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru Mwinyi A. Mwinyi ambaye pia ameshiriki mbio hizo amepongeza waandaaji huku akisisitiza wakala wa misitu Tanzania TFS kuendelea kulinda msitu huo ili uendelee kudumu kwa vizazi vijavyo.
Hizi mbio tunashiriki sana, lakini mbio za mara hii ama za hapa ni ziko tofauti. I had a very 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 great experience. Kuna muda unatamani kukimbia, mwili hautaki tena, utelezi unakusubiri, lakini mwisho wa siku tumefanikiwa na lengo lile ambalo kila mmoja wetu alitamani alitimize siku ya leo, tumeweza kufanikiwa.
Hili ni tukio moja kati ya matukio mengi ya aina hii ambayo sisi TFS tunayafanya na tunayaratibu kwa kushirikiana na wadau. Hili ni tukio, ni msimu wake wa tatu, na kama nilivyosema ni mojawapo ya matukio mengine mengi ambayo tunayaratibu sisi TFS kwa kushirikiana na wadau kuhamasisha utalii. Na kama mnavyoona, tunafahamu mbio ziko nyingi kwa sasa tunavyozungumza, ziko nyingi tu nchini, mbio zikiwa na message mbalimbali.
Mashindano ya Meru Forest Marathon yameendelea kuibua ubunifu wa michezo ya asili huku yakidumisha umuhimu wa uhifadhi wa misitu. Kutoka mkoani Arusha ni mimi mwanamichezo wako Jane Edward na hii ni TBC2.
Naam, bila shaka lengo sio kuburudika tu bali mafanikio ni mengi katika michezo, hasa pale tunapowashuhudia wengi wakishiriki Olympic na kurudi na medali mbalimbali wakinyanyua bendera za nchi yao. Ewe mtazamaji wa TBC2, chonde chonde ewe Mtanzania, shiriki katika michezo uweze kujivunia. Tukitoka huko tunarejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Dar es Salaam Shendu Mwagala amesema kukosekana kwa udhamini wa uhakika katika mchezo huo kunasababisha mchezo wa kikapu kupoteza mvuto kila kukicha, licha ya jitihada kubwa zinazofanywa na wadau wa michezo huo kuhakikisha unabaki kwenye ushindani wake. Huyu hapa akieleza zaidi.
Udhamini huu unaenda kuongeza chachu, unaenda kuongeza ushindani kwa ligi yetu ya mkoa wa Dar es Salaam, hususan kwa wachezaji. Ligi yetu ni mkusanyiko wa wachezaji wa hapa Tanzania wazawa, lakini pia kwa sababu ligi yetu ni bora, mwaka huu tumepata wachezaji wengi sana kutoka nchi za jirani. Kwa hiyo nikiashiria kwamba ligi yetu inakuwa. Kwa hiyo kwa udhamini huu Ligi yetu itakwenda kukua zaidi na zaidi na zaidi, na competition itakuwa kubwa, timu zetu zitakapokuwa zinakwenda kushindana katika ligi za kimataifa.
Tumesaini mkataba na shirika la Don Bosco ambalo linahusiana na vijana. Sisi kama Vodacom tumesaini mkataba nao wa kuwasaidia katika kuendeleza vijana wetu. Na pia leo tumesaini mkataba na Basketball League ya Dar es Salaam ambapo tunawasupport timu mbalimbali ambazo zinacheza kwa kutoa zawadi kwa wale washindi wetu. Kwa hapa Don Bosco tumefanya mapinduzi makubwa katika uwanja wa mpira huu. Tumeweza kufanya marekebisho na kukuza uwanja na wachezaji watakuwa wanacheza katika mazingira mazuri.
Tumeona pia kwamba ile michezo, ile jinsi wanayocheza ile vijana pia ni tuseme ushindani, ile mashindano inakuwa itaongezeka na kweli itafaidika kweli na itakuwa msaada vizuri kwa ajili ya vijana wetu.
Naam, bila shaka wadau wa michezo bado wanahitajika kwa wingi kuwekeza katika michezo mbalimbali ili kuweza kukuza vipaji vya vijana na kuendeleza michezo hapa nyumbani Tanzania, lakini pia katika anga la kimataifa. Habari hiyo inatufanya tunaweka nukta katika habari za hapa nyumbani. Moja kwa moja tunakwenda kuangazia katika anga la kimataifa ambapo habari kubwa ni kufungwa kwa dirisha la usajili barani Ulaya. Nini kimejiri? Huyu hapa ni mwanamichezo wetu Sports Lady Habida Omar anatufahamisha zaidi.
Klabu ya Bayer Leverkusen ya nchini Ujerumani imemfuta kazi kocha Erik ten Hag baada ya mechi mbili. Ten Hag amejiunga na Leverkusen majira haya kiangazi, huku akicheza mechi mbili, akipoteza mechi moja pamoja na kutoa sare moja. Klabu ya Aston Villa imekubaliana na Manchester United kumsajili Jadon Sancho kwa mkopo, huku Manchester United wakimlipa sehemu ya mshahara kukiwa na kipengele cha kumsajili moja kwa moja. Wakati huo huo, Aston Villa wamemtambulisha beki wao Victor Lindelof. Newcastle United wamekubali kumuuza Alexander Isak kuelekea Liverpool kwa ada ya paundi milioni 130 kwa mkataba wa miaka 6, huku Crystal Palace nao wamekubali kumuuza beki wao Marc Guehi kuelekea Liverpool. Wakati huo huo, Newcastle United wamekubaliana na Brentford kumnunua winga mshambuliaji Yoane Wissa kwa ada ya paundi milioni 55. Wissa amesema anajiunga na klabu hiyo kwa ajili ya kushiriki UEFA. Habida Omari, TBC2, Jaba.
Shukran sana mwanahabari wetu Habida Omari, sauti tamu, sauti adhimu ya kimichezo. Na hapo ndipo tunaweka nukta katika Jaba Habari siku ya leo. Ni kushukuru kwa kuwa mfuatiliaji wa Jaba Habari na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC2 ya kijanja zaidi. Ulikuwa nami Ishaka Nyamihasi kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, nikutakia usiku mwema, alamsik.